Bwana, moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wapenda nao huwa wanapenda ni pamoja na zawadi. Kwa hiyo kama una mwenzio ambaye unampenda, basi ni vizuri ukawa unamtafutia zawadi, kwani inaongeza thamani ya penzi lenu. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa kwake Nandy, tunafahamu siku mbili zimepita kulikuwa kuna birthday ya kwake Nandy, na kupitia ukurasa kwake Billnass aliweka ujumbe mrefu kwelikweli kwenda kwa mwanadada Nandy, lakini pia mwanadada Nandy aliweka ujumbe na kuambatanisha na picha za kwake yeye pamoja na Billnass na mtoto wao, japokuwa hawakumuonyesha mtoto wao zaidi ya kumfunika na akiwa kwenye kitololi hivi. Sasa kuna story ambayo ni nyingine hapa, hii inahusiana na iPhone 14 Pro Max. Hii simu bwana inacheza gharama ya milioni 4,300,000 kwenda juu huko. Sasa ukiachana gharama ya simu tu, nadhani unaitazama simu hiyo kwa nyuma imevalishwa gold, yani wameiwekea gold, hiyo ni pure gold, yani ni gold tupu, sio gold tu kama unavyoona makava mengine, yale makava unaenda kununua ya gold, lakini hiyo ni pure gold, inacheza kwenye milioni 8 hiyo ambayo unaitazama hapo nyuma, na hiyo inawekwa maalum, lakini inawekwa nje ya nchi, yani kwa hapa Tanzania ni ngumu. Kwa hiyo bwana Billnass amefunga safari na kwenda kumtengenezea mke wake, mama watoto wake Nandy, cover hiyo ambayo inakuwa iko moja kwa moja kwenye simu, na kutengeneza hivyo ina kosti milioni 8. Okay, sasa ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram, Nandy ameweka video hiyo ambayo unaitazama na kuweka ujumbe, na inavyoonyesha wakati anaweka video hiyo, hiyo simu ilikuwa bado haijafika, ilikuwa inatengenezwa huko au ndio ilikuwa tayari imeshawekewa order, kwa sababu ukiangalia pia imeandikwa happy birthday my wife, inamaanisha hii ilikuwa ni order, naomba nitengenezee iwe hivi na hivi kwa ajili ya mke wangu. Sasa ukiangalia ukurasa wa Nandy ameandika hivi: asante sana mume wangu kwa simu hii ya luxury ambayo ni 24 gold plated iPhone 14 Pro Max. Afu akaandika unajua vile mimi napenda gold, I say inabidi niimarishe ulinzi mpale na iPhone ya gold, naona hata line sitoweka. Asante jamani, asante. Akaweka alama za kopa hapo. Natamani nipae da niishike kwa mikono yangu, na kupenda mume wangu, na kupenda sana. Afu akawa amemtagi Billnass. Sasa ukiangalia wakati anaweka hii video ambayo unaitazama hii, nadhani ilikuwa ni jinsi ambavyo simu itakuwa kila kitu. Kwa hiyo alikuwa ameonyeshwa video wakati Billnass ndo ameshaiagiza simu hii au ameifuata huko ambako inatengenezwa. Sasa siku ya jana kupitia kwenye ukurasa wake tena wa Instagram, simu hiyo ikawa imefika bwana, na ukitazama hapo imeshikwa, simu ndo hiyo ambayo unaiona hapo, na tayari kashaishika na akasema happy wife bwana, hii ni kubwa kweli kweli. Na unaitazama hapo ameishika na imeandikwa happy birthday my beautiful wife. Ukiangalia kwa nyuma iko fresh kweli kweli, ina kama kichwa cha mnyama huyu, lakini sijafahamu ni mnyama gani vizuri, lakini ni bonge moja la gold limewekwa hapo, ambayo hiyo unayotazama hapo ni pure gold bwana, ina cost zaidi ya milioni 8, na Billnass ndo kaamua kufanya hayo ambayo unayaona kwa Nandy hivi sasa. Bwana, ni kubwa kweli kweli, na mimi nikasema wacha nikusogezee hapa. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote huko kama Msasa Online, na YouTube pia unatupata kama Msasa Media. Ukifika pale ukasubscribe na ukacheki kazi zetu utakuwa umetisha, kwani tuna video nyingi sana kila siku, na ukisubscribe ili usipitwe na habari zetu utakuwa umetisha kinoma noma. Na ulikuwa na mimi Kevohard. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Bye bye kwa sasa.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka the Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.